Moto mkubwa uliteketeza bidhaa ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye bohari la bandari ya Mombasa. Bidhaa hizo zilizoharamishwa zilikuwa kwenye bohari hilo kwa miaka 10. Kwa mujibu wa afisa wa KPA Haji Masemo, moto huo ulianza katika bohari la forodha. Bidhaa hizo ni pamoja na mafuta ya kupikia, nguo kuukuu na magodoro. Wazimamoto wa KPA na maofisa wa jeshi la wanamaji walifanikiwa kuuzima moto huo ambao chanzo chake hakijajulikana.
Took about 1 hour to about 1 hour 45 minutes or 1 hour, 1.5 hours to clear the fire. Actually, the items that I said there, if you like, they are valueless. They don't have any major value because these are items that have overstayed. We don't know the cause of fires yet. We believe maybe the congestion of the equipment, of the materials that was there, or maybe electric fault, we don't know. But so far, we're going to conduct investigations. We have the police present. We have CID here. The Navy came here, and therefore investigations will commence as to the cause of this fire.
Jaji Mkuu Martha Koome ameanzisha rasmi mfumo wa kuhifadhi faili za mahakama.